Kipanda. Jamani, haleluya, haleluya! Sijasikia tena amina zenye nguvu, nasema tena haleluya, nasema tena haleluya, haleluya kwa Bwana Yesu. Ninawasalimu kwa jina linalopita majina yote la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kama unabarikiwa na jina hili, hebu sema amen. Sema tena amen. Basi tunamshukuru sana Mungu aliye juu mbinguni kwa kutupa kibali na neema na nafasi hii tena kukuletea mkutano wa Injili, wewe mtu wa Chakwale. Na toka ile siku ya kwanza watumishi wa Mungu walitutambulisha sisi ni Casfeta Tayomi kutoka Chuo Kikuu Mzumbe. Tukizungumza Casfeta ni umoja wa wanafunzi mabalozi wa Kristo Tanzania. Kwa hiyo sisi mnaotuona hapa hatujaleta dini yoyote wala hatujaleta kitu chochote, isipokuwa sisi ni mabalozi wa Yesu Kristo hapa Tanzania. Jamani, haleluya! Basi toka ile siku ya kwanza Bwana amekuwa ni mwema na amekuwa akitenda makuu. Hata leo tutamuona akitenda tena yaliyo makuu. Kwa hiyo nikukaribishe wewe ulioko nyumbani, lakini ninaona watu wa Chakwale wanampenda Bwana Yesu, wengi wanakuja kwenye viwanja vya mkutano, lakini itakuwa ni vema wale ambao tunakuwa tumekaa mbali kama kule mkono wangu wa kushoto, na wale ambao mnakuwa mmekaa nyuma ya jukwaa na mkono wangu wa kulia, itapendeza sana kama wote tukijikusanya mbele ya jukwaa. Bwana Yesu atakuwa ni mwema zaidi kama wote tukijikusanya mbele ya jukwaa. Na sisi tulioko mbele ya jukwaa, kama uko mbali kule, itapendeza tukisogea hapa karibu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Basi na mimi nimepewa nafasi ili niweze kumshukuru Bwana Yesu, nikuletee watumishi wa Bwana ambao wamepakwa mafuta na Mungu aliye hai kwa ajili ya kukuletea neno la uzima jioni ya leo. Haleluya. Kabla sijaomba na kuwakaribisha, unaweza ukajiuliza huyo anayezungumza ni nani? Usije ukasema yule bwana aliyekuwa amevaa kisweta. Sasa ngoja nijitambulishe. Mimi jina langu naitwa Wilson, baba yangu anaitwa Danieli na babu yangu anaitwa Wilson. Kwa hiyo kiufupi mimi naitwa Wilson mwana wa Danieli mwana wa Wilson tena. Haleluya. Mungu akubariki sana. Mimi ni mwenyekiti wa Casfeta Tayomi kama alivyonitambulisha kiongozi. Mungu akubariki. Nafikiri utambulisho huu kwa kweli umekuwa ni mrefu sana. Sasa wacha tusiende kujitambulisha sisi, maana habari zetu hazina faida yoyote ile kwako. Ngoja tumuite Bwana Yesu na tuwalete watumishi wa Baba wakuletee sasa utambulisho na salamu za mbinguni ambazo hizo ukizisikia zinaleta matumaini, zinaleta afya, zinaleta uzima, zinaleta uponyaji, zinaleta kufunguliwa. Jamani, haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye mtakatifu sana, wewe ambaye tunakufahamu kwa jina la Jehova ile, Jehova Shama, Jehova Shalomu, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya jioni hii ya baraka ambayo umetupatia tena tukiwa tuko kwenye viwanja hivi vya Chakwale, leo ikiwa ni siku ya tatu ya mkutano wa Injili. Tunakushukuru Bwana kwa sababu umekuwa ni mwema katika siku mbili ambazo zimepita, umeonyesha maajabu na miujiza yako Bwana. Leo ni siku nyingine tena ya tatu, tunakuomba Bwana uwe katikati yetu. Ulisema ee Bwana, tuenende ulimwenguni kote tukawafanye mataifa kuwa wanafunzi wako Bwana, tukiwahubiri na kuwabatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Yesu na Mungu Roho Mtakatifu.
Ulisema Bwana, tukiwa katika misheni hii utakuwa pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari. Ninaomba Bwana Yesu uliyekuwa pamoja na sisi siku ya kwanza, ukawa na sisi siku ya pili, naomba ukawe nasi sasa siku ya leo ya tatu, ukatende maajabu na miujiza. Ninamuinua mtumishi wako atakayesimama Bwana kulisema neno lako. Naomba yeye apungue, wewe uongezeke. Asinene Bwana kwa shauri lake, ila anene kwa shauri lako wewe. Nikinyamazisha kila ufalme na mamlaka za giza zipate kunyamaza kimya katika jina la Yesu. Uwepo wako na nguvu zako, utukufu wa Roho wako Mtakatifu ukapate kuwatamia Bwana kwenye viwanja hivi. Sauti hii Bwana itakaposikika ikawe ni sawa na sauti ya Petro kwenye ile siku ya Pentekosti, ikawe ni sawa na sauti Bwana ya Stefano, katika jina la Yesu wa Nazareti. Asante kwa sababu mavuno ni mengi na sasa watendakazi wameshapatikana. Unastahili utukufu na heshima na sifa. Bwana Yesu, tunawakabidhi watumishi wako mikononi mwako, na sisi sote tunajiweka mikononi mwako kwa utukufu wa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nisikie kelele za makutano wakisema haleluya. Nisikie kelele za makutano wakisema amen. Nisikie kelele za makutano tena wakisema ye.
Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mpaka kule mwisho nasema tena haleluya. Ni siku nzuri sana ya pekee ambayo tumepata kibali tukafika mahali hapa, na Mungu yuko mahali hapa, yuko kwa ajili ya kukuhudumia wewe, yuko kwa ajili ya kusema na wewe. Lakini kabla ya kuendelea, nijitambulishe jina langu, ninaitwa Richard Joseph Mgure, nimeokoka, Yesu ni Bwana, ninamtumikia Mungu, ninasoma chuo cha Mzumbe mwaka wa pili utawala. Bwana asifiwe sana. Lakini kabla ya hapo, nipende kutambua au ni utambulisho wa viongozi wetu. Najua wapo, lakini pia ni vizuri kuwatambua viongozi wa CPCT pamoja na viongozi wa makanisa na wachungaji, lakini pia uongozi wetu wa chuo kikuu cha Mzumbe pamoja na kamati yetu nzuri ya wainjilisti. Mungu wa mbinguni awabariki sana kwa kutupa kibali cha kusimama mbele za watu hao wakubwa sana. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja ambacho siku ya leo Bwana anataka aseme na wewe mtu wa mahali hapa. Unajua Bwana Yesu alipokubali kushuka kwa ajili ya kuja kumwokoa mwanadamu, hakuja kwa ajili ya yule ambaye tayari anaelewa wokovu ni nini. Alikuja kwa yule mtu ambaye amepotea katika dhambi. Alikuja kwa yule mtu ambaye ajui wokovu ni nini. Alikuja kwa yule mtu ambaye yeye anajiangalia na kuona kabisa hawezi kuokoka, na kujiangalia na kuona kabisa mambo ya wokovu kwake ni vigumu. Alikuja kwa ajili ya yule mtu ambaye ameteswa na pombe. Alikuja kwa ajili ya yule mtu ambaye ameteswa na uzinzi. Alikuja kwa yule mtu ambaye ameangalia dunia akashindwa kabisa kuona kama wokovu ni sehemu yake. Lakini Bwana Yesu alipokuja msalabani na damu yake ilipomwagika pale, ndipo basi akafuta hatia kwa kila mmoja, kwa kila mwanadamu akawa amehesabiwa haki. Lakini haki tunapata kuhesabiwa kwa kukubaliana naye, kwa kuyapeleka maisha yetu mbele zake, na basi tukishamkubali anakuwa ametuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa mahali hapa, nataka nikuambie kwamba siku ya leo ukiamua kumkabidhi Bwana Yesu maisha yako, atafuta kila kitu katika maisha yako, atasahau yote ambayo umetenda, atasahau kila jambo ambalo limekuwa likikusumbua katika maisha yako, na utakuwa umeandikiwa ufalme wa mbinguni. Basi kabla sijaendelea sana, nimkaribishe mtumishi wa Mungu ambaye Bwana amempaka mafuta na siku ya leo analeta ujumbe mkuu. Pige Bwana Yesu makofi akiwa anasogea mbele yako.
Amen. Bwana asifiwe. Sakware. Ndio. Ehe. Ah.
Haleluya. Haleluya.
Amen. Basi nami nina kila sababu ya kumshukuru Mungu Kwa kunipa neema ya kusimama na kuikanyaga ardhi ya Chakwale. Haleluya! Ilikuwa ni shauku yetu na kiu yetu tuweze kufika katika kijiji hichi au mahali hapa panapoitwa Chakwale. Amen. Kwa majina yangu au kwa jina langu ninaitwa John Raymond Chua. Nimetoka katika mkoa wa Kilimanjaro na ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mzumbe. Siku ya leo tutakwenda kujifunza maneno ya Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Tutakwenda kujifunza maneno ya Mungu aliye hai. Nitaomba tufungue katika kile kitabu cha Warumi ile sura ya kwanza na ule mstari wake wa 24. Warumi ile sura ya kwanza na mstari wa 24.
Neno la Bwana linasema kwamba kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao wafuate uchafu hata wakajivunjia heshima miili yao.
Ndiyo.
Kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya muumba aliyehimidiwa milele.
Amen. Naomba pia tusome katika kile kitabu cha Waebrania ile sura ya 9 mstari wa 16. Nitasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyefanya. Kwa maana agano la urithi
Anayoyatumia ili kuwavuta wateja. Tunapeleka moto, tunapeleka moto, tunateketeza huo uchawi wake, tunateketeza hayo mapepo yake katika jina la Yesu.
Kwa hiyo alipoenda akapatiwa, akaenda akaeka. Na ndio maana unaweza kujikuta kwamba wewe ni mfanyabiashara au una Mungu au fanyi ibada, biashara inakuwa ngumu, mateso. Kumbe kuna mwenzako ukapanda kiwango kingine cha rohoni, ameamua kupeleka tu jina lako. Unaweza kujikuta mnafanya biashara moja, lakini yeye kwa siku hesabu 100,000, wewe hesabu buku, alafu hata uendi ibadani, hauna hata Mungu, ibadani hutaki kwenda. Bwana asifiwe. Unasema unajipambania, hauwezi kujipambania, unamhitaji Yesu.
Nasema hivi, mtu wa Chakwale unamhitaji Yesu, familia yako inamhitaji Yesu, watoto wako wanamhitaji Yesu, ile shamba lako linamhitaji Yesu. Nasema hivi, ile biashara yako inamhitaji Yesu. Nasema ile biashara inamhitaji Yesu.
Yule kijana akapeleka majina, hali ikazidi kuwa mbaya, akajikuta a lot of money anazipeleka kwa waganga. Ndio maana kwenye Biblia kwenye kitabu cha Marko 5:25 anasema kulikuwa kuna mwanamke ambaye alikuwa anatokwa na damu. Alipokuwa anatokwa na damu alijitabisha kwa matabibu. Huenda uko hapa umeshajitabisha kwa waganga, wamekuchanja chale, umepewa makombe mengi, umetumia madawa, haujapata solution. Umepasua nazi mpaka umepasua we, wamekula kuku wako, wamekula mbuzi na sadaka zako na baadhi ya fedha wamezitumia, haujapata suluhisho. Nataka nikwambia kwamba suluhisho ni Yesu Kristo peke yake.
Biblia inasema ya kwamba aliposikia habari za Yesu akasema nitakwenda. Ni kama wewe ambaye umesikia hizi habari, ni kama wewe ambaye umesikia hizi habari ukasema wacha nije katika hichi viwanja. Ninataka nikuambia kwamba hujakosea. Ninataka nikuambia ya kwamba haujakosea kuja katika hivi viwanja. Ninataka nikuhakikishie haujakosea kuja katika hivi viwanja. Iko kusudi na mpango wa Mungu ambao amekusudia kwenye maisha yako jioni ya leo.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo yule kijana uchumi ukashuka, akajiuliza, mbona before sijaenda haya mambo yalikuwa hayapo? Na ndio maana utaenda kwa kumta mtu ana waganga karibia 5, kama kweli wanasaidia, kwa nini wewe wengi? Lakini yuko mtu mmoja ambaye ni Yesu Kristo.
Nasema hivi, yuko mmoja ambaye ni Yesu Kristo unayemhitaji katika maisha yako.
Sasa nitazungumzia tu kwa habari ya damu, alafu tutakwenda kumwomba Bwana. Haleluya, haleluya.
Jamani, haleluya.
Nitakwenda kuzungumza kwa habari wewe, kwa habari ya jambo jingine. Nimesema kwamba kwa waganga, lakini pia kwa habari ya mila na desturi. Kuna baadhi ya watu wanaingia katika maagano, wanaingia katika vifungo kwa sababu ya baadhi ya mila na desturi ambazo zipo katika familia ama katika koo zao. Kwa hiyo unajikuta kwamba anaingia katika kifungo au anaingia katika agano, na lile agano linasababisha mateso katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kukuta kuna watu ambao wanachezaga baadhi ya ngoma, kuna watu ambao wanafanyaga ibada. Nimezungumza nyuma, kuna watu ambao wanakuta mnafanya ibada katika familia zenu, ni kwenye miti, kwenye miti, kwenye mito, na mnatoa na sadaka, na wakati wengine mnataja majina ya vizazi vyenu, maanake mmeviconnect katika lile agano na katika ile damu ambayo imemwagika. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa inakuwa ni changamoto, inakuwa ni changamoto sana. Unaweza kujiuliza, kwa nini siendi hivi hivi mtupu, mikono mitupu? Kwa nini wanahitaji damu? Bwana asifiwe. Damu ni uhai, damu ni uhai. Kwa hiyo ili kwamba nguvu ya agano ama ili kwamba yale maagano yaweze kuishi kuwa na nguvu, inahitajika damu. Na ndio maana utajikuta kwamba unahitajika kuweza kuuisha kila itwapo leo. Na maagano yanatofautiana. Kuna agano unaweza kulifanya kwa damu ya ndege, uhai wake ni mfupi na haina nguvu kama damu ya mwanadamu. Na ndio maana unakuta watu wengine wako radhi kuua hata watoto wao, wengine wako radhi hata kuua ndugu zao, ili kwamba wawe na nguvu katika yale maagano ambayo wanakuwa wanayafanya. Sasa haya maagano ambayo unakuta unayafanya yanauishwa kila itwapo leo. Ndio maana unakuta mganga anakuambia uende urudi, ukirudi uje na kitu fulani, lakini hicho kitu unakuta kina damu ndani yake, maana labda ni kuku au labda ni nini, au anaweza akakwambia fanya wewe ibada. Na wengine hapo sasa, kuna wengine wameingia kwenye maagano kwa sababu ya kushiriki baadhi ya ibada za kipepo au za kishetani, baadhi ya matambiko na mila. Mtu anajikuta anaenda. Ukisoma kitabu cha Hesabu anasema kwamba Israeli walipofika Shitimu wakazini pamoja na wanawake wa Moabu. Lakini walipozini pamoja na wanawake wa Moabu haikuishia hapo. Anasema kwamba wakashiriki au wakala vyakula vilivyotolewa sadaka kwa miungu ya Moabu. Ikawa kujiungamanisha. Kuna watu ambao mko hapa haukujua ulienda mahali au ulialikwa mahali kwa kitendo tu chakula ukajikuta umeunganishwa na miungu ya yule mtu ambaye anaiabudu. Bwana asifiwe sana. Ukajiungamanisha. Sasa uhai au nguvu ya agano inategemea sana damu. Kipindi niko Tanga, kuna binti mmoja, yule binti alikuwa ni mchawi, akatupa ushuhuda. Maombi alikuwa ni makali sana, tulikuwa kwenye fellowship. Akaja akatupa ushuhuda, Akanifuata akaniambia, kaka John, nina changamoto. Mimi nimekuja hapa chuoni, nilikatazwa nisiingie kwenye kanisa moja. Sitalitaja hilo kanisa. Akasema kwa sababu ya yale ambayo ninayoyafanya. Lakini akawa amejiunga kwenye fellowship. Lakini tunamshukuru Mungu kwa neema ambayo alikuwa hapo ameachilia pale fellowship. Hiyo siku mambo yake yakawa magumu, akanifuata. Aliponifuata, jambo ambalo alikuwa ananieleza nilishangaa. Akaniambia yeye ni mchawi, na level ambayo yeye alikuwa amefikia ilikuwa ni level ya kutoweka, yani ni level ambayo anaweza akawepo hapa yuko uchi lakini haumuoni. Akawa anatupa baadhi ya shuhuda, lakini jambo ambalo alilolizungumza, yeye pamoja na baba yake walimuua mama yake, alimuua mama yake, wakala zile sehemu za siri za mama yake. Kwa hiyo ikawa inampa uwezo na nguvu kulitunza lile agano la uchawi yeye na baba yake. Ndio maana akawa haruhusiwi kwenda sehemu ambapo kuna maombi. Na kuna wengine pia hapa unaweza kuta wanaogopa au wamekatazwa wasije, ili yale maagano yasivunjike na ule uchawi usiharibike. Lakini nataka nikuambie, kwa kuwa umefika katika hivi viwanja,
Iko neema na iko nguvu ya Mungu ya kukuchomoa. Iko neema na iko nguvu ya Mungu ya kukuchomoa hapo ambapo wamekuweka, hapo ambapo wamekushikilia, hapo ambapo wamekukamatia. Ninasema ya kwamba iko neema ya Mungu aliye hai. Nasema iko neema ya Mungu aliye hai. Kamrose patula baya. Iko neema ya Mungu aliye hai ya kukutoa mahali hapo ambapo amekuweka, ya kukuondoa mahali hapo ambapo amekushikilia, ya kuiondoa familia yako na uzao wako, uzao wa viuno vyako, uzao wa tumbo lako, hapo ambapo wamekuweka, hapo ambapo wamekushikilia, hapo ambapo wamekukamatia. Nataka nikuambia ya kwamba Yesu Kristo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu unachomoka leo, unatoka leo. Nasema ya kwamba unachomoka, unatoka. Ninataka nimuone mtu mmoja wa Chakwara anayekubaliana nasi ya kwamba niko tayari kutoka, niko tayari kutoka, niko tayari kuchomoka, niko tayari kuchomoka, niko tayari kuchomoka.
Haleluya,
Haleluya, haleluya, haleluya.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo yule binti tukafanya naye huduma, akawa amepewa mairizi kiunoni pamoja na mkononi, akawa ameyavaa, akawa anaogopa kuyatoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, unaweza ukajiuliza, hivi kama Mungu ana nguvu, kwa nini wenye dhambi asiondoe tu ulimwenguni? Nisikilize, neema ambayo Mungu ameachilia kwako ni ajabu sana. Mungu alazimishagi mtu, lakini ufalme wa giza unalazimisha. Yaani Mungu hakulazimishi. Sasa tumekuja hapa tujana na mapanga kukushikia uokoke. Ila katika ufalme wa giza ukiingia kuchomoka ni ngumu. Yaani uingie alafu utoke gresi gresi. Nisikilize, ni ngumu. Lakini kuingia kwa Mungu ni pagumu. Bwana asifiwe sana. Yaani kuna tofauti. Kuna struggling ambazo lazima utazipitia. Hatukwambii kwamba ni mteremko tu. Kuna struggling ambazo utakazozipitia. Lakini kuna mpenyo usiokuwa wa kawaida ukiamua kushikamana na Yesu. Nisikilize, kuna mpenyo usiokuwa wa kawaida ukiamua kushikamana na Yesu.
Hizi habari tunazozizungumza, wako watu ambao waligharimika, wako watu ambao walipigika, wako watu ambao walipigika sana, walipigwa mawe, walipigwa mawe, wengine walichinjwa, wakawa kumkana Bwana wetu Yesu Kristo. Nataka nikuhakikishie ya kwamba hizi habari tunazozitamka za Bwana wetu Yesu Kristo, yeye mwenyewe alilipa gharama, yeye alilipa gharama, yeye alilipa.
Gharama ile gharama ilikuwa sio ya mchezo. Ile gharama aliyoilipa ilikuwa ni ya maumivu, ilikuwa ni ya mateso, ilikuwa ni ya mateso makali. Alipigwa misumari, alivumilia, alipigwa mijeledi, alivumilia, mpaka akabeba msalaba akaelekea Golgotha. Biblia inasema ya kwamba ikafika mahali akasema, Baba, mbona umeniacha? Baba, mbona umeniacha? Hii na makosa. Nataka nikuambia kwamba kuna mahali ambapo lazima upite ili utengeneze msingi, ili utengeneze msingi katika jina la Yesu. Leo hii ukiogopa kuja kwa Yesu, mambo yanayokupata yatawapata na watoto wako. Utaenda wewe kwa mganga, utampeleka na mtoto kwa mganga, utakufa, mtoto atabaki kwa mganga, na hata kizazi chako nataka nikuambia kwamba kitapotea, kizazi chako kitapotea, hakitaweza kusimama katika uso wa nchi, kwa sababu walio na Bwana ndio wanatawala, walio na Bwana ndio wanaotawala, walio na Bwana ndio wenye mamlaka, walio na Bwana ndio walio na nguvu. Ribo sataya, walio na Bwana ndio na walio na mamlaka.
Kubali kulipa gharama. Yoshua akawaita wana wa Israeli.
Nami ni kama ninaita Chakwale, ninaita Chakwale. Ewe Chakwale, Chakwale sikia. Ewe mwanamke wa Chakwale sikia. Ewe mababa wa Chakwale sikia. We kijana wa Chakwale sikia. Nataka nikuambie ya kwamba wakati ambapo Yoshua ameliita kabila ya Israeli akaliambia, unajua ya kwamba yani baba yetu Mungu, unajua baba yetu Ibrahimu alikuwa akiabudu miungu, yani na babu yetu aitwaye Tera ya katika ule uhuru wa Kalidayo, lakini Bwana alimuita kutoka huko. Bwana alimuita Ibrahimu. Bwana alipomuita Ibrahimu akaamua kufanya agano naye, akaamua kufanya agano naye, na ndio maana hata leo sisi hapa ni uzao wa Ibrahimu kwa njia ya imani, kwa maana hata Ibrahimu alikuwa ni mtu wa imani. Ukitaka kuona uzao wako na sustain, uzao wako unaendelea kusonga mbele, kubali kumwamini Yesu Kristo siku ya leo. Kubali kumwamini Yesu Kristo, kubali kufanya agano naye, kubali kufanya agano naye, kubali kufanya agano naye. Nakwambia, kubali kufanya agano na Bwana, kubali kufanya agano na Bwana katika jina la Yesu.
Bwana asifiwe. Alilipa deni langu kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Oh, alilipa deni langu kwa gharama ya mauti. Haleluya. Hey, niliupata Kalvari. Mtu wa Chakwale, ninataka nikwambia kwamba uko mahali hapa, liko deni ambalo Bwana amelilipa, liko deni ambalo Bwana amelilipa. Alililipa kwa gharama, ni kwa gharama ya mauti.
Alilipa ni kwa gharama ya mauti. Alisko paladia sata la makuta labaya igedele bakuse peledia akatusa maya dedia sapa kutelegediba agadia manoskatayaba. Ninaomba mkutano tusimame, ninaomba mkutano wote tusimame katika jina la Yesu. Rima kosataya.
Subiri kidogo praise. Naombeni kwa makutano wote tusaidiane wapendwa, tusogee mahali hapa. Tusogee mahali hapa katika hivi viwanja. Naomba tusogee katika hivi viwanja. Tusogee kwa hapa mbele tu hapa. Mama yangu, baba yangu, tusogee kwa hapa mbele. Tufanye jambo moja. Tulioko kule tusogee pia kwa huku, tusogee kwa hapa. Oh, kwa gharama ya mauti.
Yako mahali ulipo, unaweza kufunga macho yako, unaweza kufunga macho yako. Mama yangu ulifika mahali hapa, yafikirie maisha yako namna gani ambavyo unavyomhitaji Yesu, na iko tayari gharama ambayo ameshailipa. Huko unayatesekea maisha yako kwa waganga, huko unayatesekea maisha yako kwa watu waliokufa, unaenda unalia kwenye makaburi, lakini yuko mtu mmoja ambaye alikubali kuilipa gharama, na gharama hiyo ni kwa sababu yangu mimi na wewe. Na kama uko mtu mmoja anasema ya kwamba mimi nakubali kabisa ile gharama Yesu aliyoilipa pale msalabani, ina mimi inisaidie. Mahali ulipo unaweza ukainua mikono yako juu, unaweza ukainua mkono wako mmoja juu, wewe ambaye unatamani kumpa Bwana wetu Yesu Kristo maisha. Unaweza ukainua mkono wako mmoja juu pasipo aibu, pasipo kumwonea mtu aibu. Unaweza ukainua mkono wako mmoja juu. Mashemasi, naomba tuangalie watu ambao wanainua mikono juu. Inua mkono wako mmoja juu. Inua mkono wako mmoja juu. Inua mkono wako mmoja juu. Mkono wako mmoja juu. Ukiwa umefunga macho yako. Si watu wema, funga tu macho yako. Yatafakari maisha yako, mama yangu, baba yangu. Inua mkono wako mmoja juu. Naomba tuangalie watu wanainua mkono juu. Inua tena mkono wako mmoja juu. Mkono mmoja juu. Wewe ambao unatamani siku ya leo umpe Yesu maisha yako, inua mkono wako juu. Naomba tuwapitishie hapa mbele. Mashemasi, naomba tuwaleteni kwa huku mbele. Tusogee kwa hapa. Amen. Nakaribisha mtumishi wa Baba kwa ajili ya kuomba kwa ajili yao.
Naomba waliosogea mbele tupige hatua moja mbele, wengine turudi nyuma kidogo. Ambao wanataka kupatanisha maisha yao na Bwana Yesu, naomba tupige hatua mbele kidogo, niwaambie cha kufanya. Usionee haya kumpa Bwana Yesu maisha yako, maana ndio unatengeneza msingi wa maisha yako, ndio unatengeneza msingi wako wa baadaye. Sio kwamba tu hapa duniani, lakini ujue kwamba unajitengenezea na msingi wako mpaka umilele wako. Kwa hiyo sogea tu mbele. Ambaye mko nyuma bado mnatamani kupatanisha maisha yenu na Bwana Yesu, naomba mzidi kusogea mbele. Choka maisha ambayo umeyaishi, choka hali ambayo umeipitia. Basi sema basi imetosha, sogea mbele tu. Bwana Yesu anaweza kubadilisha. Nilitangulia kusema kwamba usiangalie kwamba wewe umetenda nini, usiangalie kwamba wewe ni vitu gani vinakuwa vizito katika maisha yako. Bwana Yesu yuko kwa sababu ya kuvibeba hivyo. Bwana Yesu alikuja kwa sababu ya mtu mmoja ambaye anateswa na dhambi ili kwamba apate kumpumzisha. Kwa hiyo usijali kwamba ni jambo gani unapitia. Yesu yupo kwa sababu ya kukusaidia. Basi mnaweza mkafumba macho yenu mkanifuatisha maneno haya. Sema, E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, nimekuja mbele zako.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, nimekuja mbele zako.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi, lakini Baba Mtakatifu,
Mimi ni mwenye dhambi. Lakini Baba Mtakatifu, nimeona kimbilio ni wewe pekee.
nimeona kimbilio ni wewe pekee.
Natamani uzifute dhambi zangu.
Natamani uzivunje dhambi zangu,
Natamani uzifute dhambi zangu
natamani uzifute dhambi zangu nilizozitenda kwa usia utoto wangu mpaka siku ya leo.
nilizozitenda kuanzia utoto wangu mpaka siku ya leo. Ninaanza maisha upya ndani ya Kristo.
Naanza maisha upya ndani ya Kristo.
Nimekubali kukupokea
Nimekubali kukupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yafute makosa yangu yote
Yafute makosa yangu yote na uniandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
na uniandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Amen. Mungu amekusamehe. Basi watumishi wa Mungu, naomba muweke mikono, tuzidi kuwaombea watu hawa.
Amen.
Takatifu Mungu wa rehema, Baba wa majeshi, tazama watumishi wako wamesogea mbele. Baba Mwokozi Mungu.
Hayo maagano ya kichawi, hayo maagano hayo ya tunayavunja, ya damu za watu, ya damu za wanyama, ya damu za ndege, hayo maagano yatavunjika, hayo maagano vunjika, hayo Maagano vunjika, hayo maagano vunjika, hayo maagano vunjika kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Yani kila maagano yani yavunjike, hayo maagano vunjike, hayo maagano vunjike, hayo maagano ikabakuta zekatalamayana esupekaladia agadia manoskatayaba igadamanderia badusa andikotayaba esikatayamanda. Tunaruhusu moto wa Bwana, tunaruhusu moto wa Bwana, tunaruhusu moto wa Bwana katika hivi viwanja. Yani ni moto wa Bwana, yani moto wa Bwana katika hivi viwanja, yani moto wa Bwana katika hivi viwanja, yani ni moto wa Bwana katika hivi viwanja, yani moto wa Bwana katika hivi viwanja, yani ni moto wa Bwana katika hivi viwanja. Tunaruhusu moto, yani ni moto wa Bwana katika hivi viwanja, yani ni moto wa Bwana. Tunaruhusu moto, yani ni moto, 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 yani moto wa Bwana, yani ni moto wa Bwana, yani moto wa Bwana, yani moto wa Bwana, yani moto wa Bwana, yani tunateketeza yani kila uchawi na uganga, yani tunaubamiza, yani tunaubamiza, yani tunaubamiza kwa jina la Yesu Kristo, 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 tunayatambua hayo maagano, tunayavunja hayo maagano, hayo maagano, hayo maagano, hayo maagano, maagano ya uchawi, maagano ya uchawi yanavunjika, haya baba, yanavunjika hayo maagano, hayo maagano inabakalabaya eseketalabaya egedia manusa, yani tunaonyesha moto inabakelabaya sakalabakaya esakatua ibegedia manusa inabakalabaya esupekededia akokalabaya esupekalabaya egedia manusa.
Haleluya.
Makutano, haleluya. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Na kwa majira haya nimkaribishe.
Wana degedege, ni walemavu, wana majini huko nyumbani, wana mapepo. Usibaki nao, usibaki na baba yako ni mgonjwa huko nyumbani, huko ndani naye unamuuguza. Mlete mahali hapa, tunayo masuluhisho ya matatizo ya watu. Ni uhakika wa habari tunazozisema. Yesu yuko mahali hapa Chakwale wiki hii, anawaponya watu, anawaokoa wenye dhambi. Hivyo ni kusihi na kesho uwepo mahali hapa.
Mungu akubariki sana. Tunamaliza mkutano wetu wakati huu. Kabla sijamleta mwenyekiti wetu tena aombe.